Kapteni Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza na waandishi habari kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate, akieleza kwamba kikosi kiko vizuri, kikosi kiko fit 100% na kilichobakia tu ni kuweza kudisplay of course kitu ambacho wamejiandaa nacho, ni kuweza kuexpose kitu ambacho wamejiandaa nacho katika uwanja wa mazoezi, na wanawaheshimu wapinzani wao ambao ni wako vizuri, wana kikosi kizuri, wachezaji wao ni fiti, wako fiti, wana technical bench nzuri na so far ni wachezaji ambao wako vizuri kweli kweli. Lakini alipoulizwa juu ya kauli ya beki wa Singida Fountain Gate Albano Mtenje kwa kile ambacho amekizungumza, alieleza kwamba ni maneno kama mchezaji pia ana uhuru wa kuzungumza, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa heshima ambao kimsingi kila kitu kinatakiwa kionekane katika namna ambayo ni very respectful, ni kwa namna ya heshima kweli kweli. So far anaona jinsi, ni jinsi gani ambavyo timu iko vizuri this time around ya Singida Fountain Gate na maingizo ya wachezaji kadha ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini kwa upande wao kama timu ya Yanga wako vizuri nao pia kuweza kuhakikisha wana secure 3 points, na ni moja kati ya maamuzi ambayo yatakuwa ni mazuri, maamuzi sahihi kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo. Tunazungumza na of course Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, moja ya makapteni wa timu ya Yanga ambao wana mafanikio makubwa kwelikweli mara tu baada ya kujiunga na kikosi cha jeshi la wananchi Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo amekuwa akijieleza. So far so good, na to be honest and speaking the of course honestly, Yanga iko vizuri na kikosi bora na kikosi chenye wachezaji wazuri, fighters wa kutosha, mipango katika klabu ni kitu ambacho hakikwepeki. Kikosi kina wachezaji ambao wanaweza kutengeneza plan ambayo ikatengeneza impact kubwa kwa wakati mchache. Of course ni kitu ambacho najivunia nacho kuwa na wachezaji ambao ni creative na wanafanya kazi kwa maridadi mkubwa.